Habari wapendwa, nawakaribisha sana katika hii channel. Asanteni sana kwa support ya kusubscribe na kuangalia kila video ninapotuma. Ninawashukuru mno, kwa sababu kama ningekuwa natuma video hazipati watazamaji ama hakuna anaye subscribe, kwa kweli ingeweza kunipa ugumu kuendelea na hili jukumu, lakini nafarijika ninapoona kwamba nina share video na wenzangu mnanisupport kwa kutazama. Wapo ambao mnanipa mrejesho kwamba mnajifunza mambo mengi sana kupitia hizi videos na mimi napata moyo wa kuendelea kufanya video zaidi. So katika channel hii kama mnavyofahamu, tunazungumzia masuala yanayohusu maendeleo, tunapeana maarifa na kupeana moyo wa namna ambavyo tunaweza kufikia mafanikio ya juu zaidi katika maisha yetu na tukaweza kupanda viwango na kuishi maisha bora zaidi kuliko ambayo tuko nayo sasa hivi. Mimi naitwa Anna Claire Shija, karibu sana. So kwa siku ya leo nataka kuzungumzia namna ambavyo watu unaoshirikiana nao wanaweza kuwa na mchango chanya ama mchango hasi katika maisha yako. Na nitagusia makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la ndugu, kundi la pili ni kundi la marafiki, na kundi la tatu ni la wenza, mume au mke. Kwa hiyo karibu sana. Sasa kwenda moja kwa moja, kama ambavyo tunafahamu watu ambao yaani kushirikiana na watu kunaweza kukakuletea mchango mzuri kwenye maisha yako, kukakupandisha, kukakusaidia, lakini vivyo hivyo kunaweza kukakuletea mchango hasi katika maisha yako, kukakudidimiza, kufanya ukapoteza dira, kukakufanya ukaingia katika matatizo makubwa, kukakufanya ukarudi nyuma kimaendeleo. Yote yanawezekana, inategemeana sasa na namna ambavyo watu hao unashirikiana nao ni watu wa aina gani. Sasa kwa upande wa ndugu, nikianza na hilo, hatuchagui ndugu, si ndio jamani? Tunajikuta tu kwamba huyu ni baba na mama yetu, hawa ni kaka zetu, hawa ni wadogo zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni hivyo ni mabinamu na kadhalika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo sasa, wapo ndugu ambao kiukweli huwa wana moyo mzuri sana wa kusaidia wenzao. Anapokuwa kuna fursa, anapenda na ndugu zake kuwashirikisha, kuwainua, kuwasaidia, wao nao waweze kuinuka. Unaweza kukuta mtu yuko katika nafasi fulani, akawainua na ndugu zake, akitamani na wao waweze kupata mafanikio, au akitamani na yeye aweze kuchangia katika wao kidogo kuweza kusogea na kuwa na maisha mazuri. Wapo ndugu wa aina hiyo. Lakini vile vile wapo ndugu ambao kwa kweli ni bad influence katika maisha yetu. Wapo, na nikizungumza hivi kama mtu ananisikiliza, lazima anaweza akaanza kurelate hata katika maisha yake kwamba ashaona kuna baadhi ya ndugu ambao anaweza kukufanyia kitu ambacho ukajiuliza, hivi kweli huyu ni ndugu yangu ndo ananifanyia hivi? Lakini yote hiyo unakuta amejawa na chuki, hataki kuone ukisogea, hataki uone ukifanikiwa. Ukijiuliza sababu ni nini, unaweza hata ukakosa sababu. Lakini kwa vile hatuchagui ndugu, basi maana yake ni lazima tujifunze kuishi nao hivyo hivyo pamoja na changamoto zao. Kwanza tukianza kwa wale ndugu ambao ni wana mchango mzuri, wana mchango chanya, basi ni jambo ambalo tunapaswa kulipongeza. Yani kama kuna ndugu ambaye anafurahia mafanikio ya ndugu yake, yuko tayari kusaidia pale ambapo kitu kiko ndani ya uwezo wake, kwa kweli tunampongeza na tunaona kwamba huo ndio mfano ambao unatakiwa. Ndugu tunapaswa kupendana, tunapaswa kuinuana. Lakini kwa upande wa pili sasa, ambapo unakuta una ndugu ambaye unaona kabisa kwamba yani hii changamoto angeweza ndugu yangu kunisaidia. Pengine hana wajibu wa moja kwa moja, lakini tunasema tu kwa mazingira yetu sisi Afrika tunaishi kijamaa zaidi. Unaona familia zetu ni extended. Kwa hiyo tuna assume kwamba mtu anapokuwa amefanikiwa, basi hata kama sio mtu kumpa pesa, lakini hata kumpa maarifa, kumwelekeza, kumuonyesha channel, kumuonyesha mjini tunafanyaje na nini, ili na yeye kwa bidii yake aweze kuwekeza hapo, aweze kufanya kitu cha maana. Lakini unakuta wapo wengine ambao hawako hivyo. Sasa ikitokea umekutana na situation kama hiyo, either ndugu yako anao fursa hataki kusaidia, au ndugu yako amegeuka kuwa adui yako. Manake wapo aina hiyo, yani ameuvaa kabisa uadui wa kutaka kupambana na wewe kukushusha. Inawezekana unao uwezo mzuri, lakini ndugu yako ndo amevaa jukumu la kutaka kuhakikisha na kushusha, Anakufrustrate, anakuweka katika mazingira magumu, basi wewe jipe moyo. Fanya yako. Undugu hauwezi kufutika kwa sababu unatengenezwa na damu. Hauwezi kufutika, lakini jaribu tu kujiweka kando, mwachie Mwenyezi Mungu kwamba nimepata ndugu aina hii, yeye ndo amegeuka kuwa kunifanyia vita mimi, kunishusha, kunisemea maneno mabaya, kunitafutia visa na kadhalika na magomvi. Basi yote hayo wewe yaweke pembeni, shughulika nayo kwako. Mkikutana kwenye mambo ya kijamii, ya kifamilia, misiba, harusi, basi ndo hapo mmekutana. Lakini we jipe nafasi, jipe nafasi, ishi maisha yako, kila mtu aishi maisha yake. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakuwa mwamuzi wa kitu gani, yani wa nani alikuwa sahihi na nani anastahili nini. Kwa hiyo kwa kundi la ndugu ni kama hivyo. Tunakuja kwa kundi lingine ambalo ni la marafiki. Kuna watu ambao marafiki wamewapa nafasi nzito na ya juu sana kuliko hata ndugu zao, kuliko hata wenza wao. Kwa hiyo wana influence maisha yao kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ni afadhali wao wana influence maisha yako kwa kiwango kikubwa, lakini wao wana influence chanya. At least hapo unaweza ukaona kwamba maisha yako yanakwenda vizuri. Japo kwa vyovyote vile siamini kama inafaa kumweka rafiki zaidi ya mwenza wako, zaidi ya ndugu zako na kadhalika. Lakini kwa vyovyote vile basi tuseme huyu mtu awe na influence ambayo ni chanya katika maisha yako. Sababu tumesema na ni dhahiri kwamba mafanikio ya mtu yanategemeana na watu wanaoshirikiana nao pia. Kama unashirikiana na watu ambao ni wazuri, watu ambao ni chanya, watu ambao wana mawazo ya maendeleo, mkikutana mnaongelea maendeleo na wewe watakuambukiza hayo. Lakini vivyo hivyo kinyume chake, kama mnakutana na watu ambao kazi yenu ni kuzungumzia starehe tu, kazi yenu ni kuzungumzia mambo yasiyokuwa na mwelekeo, ya kupoteza muda, yani hamko focused na kitu chochote cha maana cha maendeleo, basi hayo hayo pia yatakuwa matokeo katika maisha yako, kutegemeana na wale ambao unashirikiana nao kwenye maisha, unatumia nao muda mwingi katika maisha yako. Kwa maana hiyo sasa, kwenye upande wa marafiki, kwa sababu wenyewe tofauti na kundi la ndugu ambalo huwezi kuchagua ndugu yako awe nani, unajikuta tu kwamba fulani ndugu yangu. Kwa hiyo kwenye upande wa kundi la marafiki upo uchaguzi. Unaweza kusema huu rafiki kwa sasa hanifai. Inawezekana huko nyuma alikuwa anakufaa, mnashirikiana mambo mazuri, lakini mwenendo wake umebadilika na wewe mwelekeo wako ni tofauti. Uko focused na masuala ya maendeleo, uko focused na kuona kwamba una move kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu hatutaweza kuendelea naye katika hii safari ya kutafuta maendeleo, kutafuta mafanikio kwenye maisha yetu, itabidi ni mdrop. Kwa maana hiyo sasa unaweza kuchagua kuamua kwamba huyu tulishirikiana vizuri, lakini hapa alipofikia hatuwezi kuendelea tena, unamweka pembeni. Lakini vile vile kama umebahatika kuwa na marafiki wema, kama umebahatika kuwa na marafiki wazuri, marafiki ambao mioyo yao ni mieupe, inakutakia mema. Unajua katika haya yote ambayo nazungumzia leo, nataka kusema kwamba unaweza kuwa na ndugu ambaye akageuka kuwa ni adui yako, lakini ni ndugu yako kwa sababu tu ya damu, ila kwa uhalisia wa matendo yake kwako na hisia zake kwako na anayotamani ya kutokee wewe, anakuwa ni adui yako. Vivyo hivyo kwa marafiki. Unaweza kuwa na rafiki amejificha, anajifanya ana wema na wewe, lakini kumbe ndani yake amejaa chuki, amejaa wivu wa kuona kwa nini wewe unasogea. Pengine anaona una kitu ambacho yeye unamzidi, anatamani akuvute nyuma taratibu. Anaweza hata usimgundue, akawa anakupa ushauri, unaona kama ni ushauri wa maana, kumbe kidogo kidogo yeye anakushauri katika kukuelekeza katika mlengo ambao utakufanya wewe ushindwe kufikia yale malengo, kwa sababu anakujua kwa undani, anajua strengths zako, lakini pia anajua madhaifu yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia marafiki ambao tunashirikiana nao na wale ambao tunaona wanafaa tuendelee nao, tuwathamini, tuwajali, kwa sababu wanao mchango chanya kwenye maisha yetu na sisi tuna mchango chanya kwenye maisha yao. Lakini vivyo hivyo kama marafiki wanaendelea tofauti, usione vibaya kuwaweka pembeni. Haya ni maisha yako na wewe ndio uko in charge. Unatakiwa kuamua kwamba ni nini na nani unashirikiana naye katika maisha yako, kwa sababu unajua mchango wao ni mkubwa sana, either wewe kupata mafanikio vizuri au kwa wewe kudidimia.
Sasa kundi la tatu ni la wenza, mke au mume. Hawa nao ni watu wa muhimu sana katika mchango wa mtu kwenye maisha yake na mafanikio yake. Kuna watu wengi sana wamepoteza mwelekeo wa maisha completely kwa sababu walichagua wenza ambao sio sahihi, na vile vile wakakosa ujasiri wa kufanya maamuzi tofauti ambayo walikuwa wanaona wanahitajika kuyafanya mapema ili kuweza kujiokoa kutoka katika changamoto ambao wamejitumbukiza. Nasikitika kusema kwamba wako wenza ambao wana uwezo wa kuwa maadui na wapo wenza ambao wanaishi na wenza wao kama maadui zao badala ya wenza wa kusaidiana katika kushirikiana kwenye kusukuma gurudumu la maendeleo la familia na kuinuana. Wapo wenza ambao wanawaonea wivu wake zao au waume zao juu ya aidha kwa kumuona yule ana uwezo mkubwa zaidi wa kupata maendeleo ama ana mchango mkubwa zaidi. Matokeo yake anajaa uchungu, wivu na hasira ndani yake, na anaanza kufanya vitendo ambavyo ni vya kumshusha yule mwenzake ili ye aweze kujisikia vizuri. Sasa mimi sio mwanasaikolojia jamani, lakini naelezea tu kwa mtazamo wangu. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu mimi ninachojua, yani kama mwenza mtu akafanikiwa kupata mwenza sahihi, yani ni mchango mmoja mkubwa sana katika kumfanya yeye aweze kufikia ndoto zake, aweze kupata maendeleo, aweze kufikia malengo ambayo Mwenyezi Mungu yeye amempangia. Kwa hiyo ndugu zangu, ukijikuta huko katika situation ya namna hii,